Alhamdulillahi rabbil alamin al-aziz al-ghaffar al-wahid al-qahhar al-aziz al-ghaffar muqawwi al-layli ala an-nahar tabsiratan li ulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahi hubbi la yu'adiluhu habibun wa ma siwahu fi qalbi nasibu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, fa ya ikhwan al-mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi. Waislamu, nakuhusieni kama ambavyo sheria inavyoniamuru kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeumbwa na kuletwa katika sayari ya ulimwengu kwa ajili ya kuja kutekeleza amri za Allah, na yule ambaye ataishi juu ya amri za Allah ataishi kwa matamanio huko tuendako akhera, na yule ambaye ataishi duniani kwa matamanio akhera atakwenda kuishi kwa amri. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoamua mambo hapa duniani. Tumeletwa tutii amri za Mola wetu na mtume wetu, na atakayeishi hivyo basi kafaulu, kufaulu kulikuwa kukubwa. Na atakayefuata matamanio ya nafsi yake kama aya zilivyozungumza, fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, yule ambaye atakayetekwa na nafsi akaathirika yakampumbaza maisha ya kilimwengu, basi jahim ndiyo makazi yake. Wa amma man khafa maqama rabbih, na yule ambaye ataogopa kusimamishwa mbele ya mahakama ya Allah, wa naha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake na matamanio, fa inna aljannata hiya almawa, ama huyo pepo ndiyo makazi yake. Allahumma jalna minhum ya Rabb. Al-Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala wa ardah anasema hivi: an-nafsu inna an-nafsa aduwwun munazza'un yajibu alaina mujahadatuha, nafsi ni adui wa wazi kwa mwanadamu, basi tumewajibika sisi wenyewe kupambana naye, kushindana naye. Yani akivuta na sisi tuvute, tusikubali atuvute. Akituvuta anatupeleka kule kule. Inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi inaamrisha maovu, ndio mapenzi yake nafsi. Mmoja katika wasemaji anasema an-nafsu tabki ala dunya, hii nafsi huwa inalia juu ya dunia. Wakad alimat anna salamatahu tarku ma fiha, inatambua ya kwamba salama ikitaka ipate salama ni kuyaacha yale ambayo yako juu ya dunia. La daru lilmar'i ba'da al-mauti yaskunuha, hakuna nyumba mtu atakwenda kukaa baada ya kifo.
Yake, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa kabla huko duniani ameijenga kwa mikono yake. Fa in banaha bikhairi, ikiwa kajenga kwa kheri nyumba hiyo, twaba maskanuhu, itamfurahisha makazi yake. Wa in banaha bishari, na ikiwa nyumba hiyo kaijenga kwa shari, khaba baniha, itamwangamiza jengo lake. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kaandaa nyumba mbili tu, ama janna wa ama nar, aidha ni pepo ama moto. Peponi wataingiza wale waliosimamia amri za Allah kuzitekeleza, na motoni wataingia wale waliowafikiana na moyo wakadharau amri za Allah, hao ndio watakwenda motoni. Aya zinasema inna lilmuttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu watakuwa katika bustani za pepo na chemchemi. Udkhuluha bisalamin aminin, watabembelezwa, ingieni katika nyumba ya amani kwa salama na amani, ingieni peponi kwa salama na amani. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, watavuliwa katika vifua vyao zile nyongo, mafundo, hali ya kuwa waishi kwa udugu kabisa. Watakuwa katika makochi wanaangaliana kwa furaha, wanapongezana. Yaani, kwa nini Mwenyezi Mungu atoe nyongo na mafundo katika vifua? Kwa sababu unapokuwa na mzee wako yuko motoni na unamuona hakiriki wala hapalaliki. Sasa anakuondoa yule ili upate kufurahia neema ya kazi yako. Ndugu zangu Waislamu, kazi iko duniani, akhera kuna mapato. Hapa duniani sisi tumekuja kwa riwaya mbalimbali, sisi ni wageni, watembezi, na mgeni hajiachii anapokwenda, ana malengo, niko safarini, safari haijesha. Mwenyezi Mungu anaelezea kutueleza, ya ibadi, enyi waja wangu, uko peponi, tangazo hili linatoka peponi, la khawfun alaikum alyawm, msiwe na hofu siku ya leo, wala antum tahzanun, wala msihuzunike. Nani wanaambiwa hawa? Alladhina amanu biayatina, ni wale ambao wameziamini aya zetu, wakanu muslimun, na wakawa ni Waislamu watekelezaji. Ndio kufuata amri huko, wameamini aya za Allah, amri zake, na wakawa Waislamu wana unyenyekevu, wamezitekeleza zile amri walizopewa. Ole itakujaje? Udkhulu ljannata, ingieni peponi, antum wa azwajukum tuhbarun, nyinyi na wake zenu mwende mkastarehe. Lakini ukiwa huyo mke na yeye kashika amri, sio ingieni peponi kwa sifa za mume wake au sifa za mke wake. Nyote muwe na sifa, ndio ile tangazo mnaambiwa. Yatufu alaikum bisihafi min dhahabin wa akwab, zitatembezwa juu yao sahani za dhahabu na vikombe. Kama tulivyoamrishwa duniani tusizitumie, basi akhera zitakuwa vyetu katika matumizi. Wa fiha tashtahihi anfus, na humo watapata kile kinachotamani nafsi, kile kinachotamani nafsi Ndicho walichokupewa. Wataladhu al-ayun, na macho yataburudika sana siku hiyo. Wa antum fiha khalidun, na washushwe hofu zao, humo nyie mtakaa milele, hakuna kutoka. Wa tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun, hiyo ni pepo, hizo ni bustani ambazo mmerithishwa kutokana na yale mlioyafanya. Na kufanya ni kuitikia wito wa amri na makatazo kujiepusha nayo. Sasa haya malipo yanakuja kwa namna hiyo, lakum fiha fakihatun kathiratun minha taakulun, humo watapata wakazi wao matunda kwa wingi, na humo watakula kwa furaha na amani. Tumekuja kazini hapa duniani, na kazi yenyewe si kushibisha tumbo, kazi ya kuja kumtii Allah na amri zake, na tukakatazika kwa makatazo yake. Hapo ndipo tutakuja kufaidi kwa maisha yajayo. Tazama, hata uone mbali sana hapa duniani maisha haya, miaka hii si lolote, si chochote mkabala na akhera. Mwenyezi Mungu kaiumba siku ya akhera, siku moja ni sawa sawa na miaka 1000 ya duniani. Sasa hata ukikuwa miaka 100, miaka 200, Mungu haoni kama kakupa umri, anaona kama leo na jana tu. Sasa maisha ya umilele tunakokwenda huko, wewe fikiria maisha ya kaburini tu. Tokea babu yako unafahamu zako ulipomzika alipokufa, mpaka leo wewe mwenyewe uhai, mpaka na wewe utaondoka. Wewe fikiria haya maisha ya kaburini tu yana ukubwa gani? Na ikiwa mtu katumia siku zake na miaka yake kwa matamanio ya nafsi, basi anasagika tu kwenye lahdi, kwenye mwanandani, anaumia tu kwenye maisha ya kaburi. Na Mwenyezi Mungu hajihesabu kwenye maisha ya kaburini kama ndio ushatumikia umri. Kama ilivyokuwa rumande na kufungwa mfungwa. Rumande haihesabiwi hata ukikaa miaka 20. Hisabu inaanza pale unapofungwa rasmi. Mfumo huu ndio Mwenyezi Mungu. Kaburini haihesabiwi kwa mwema kustareheshwa wala mbaya kuadhibiwa. Hisabu inaanza pale utapoingizwa siku ya Kiyama katika moto. Na tunaambiwa hakuna kutoka, ni umilele. Majuto ya kiasi gani kwa mja? Ni majuto yasiyorekebishika, ni majuto yasiyorekebishika. Mtu angeomba mbuzi, bata, ngamia, angeomba mnyama. Maana Mwenyezi Mungu atawaleta wanyama wote mbele yetu, alafu awahukumu. Na sisi tunaona wewe mbuzi mwenye pembe, mbona umempiga huyu kwa kumuonea? Kwa sababu sijampa pembe kama wewe. Haya, mrejeshe. Na yule anakupa pembe anakurejeshea. Baadaye kudhi al-amru, hukumu imekwisha. Wanageuzwa mchanga wote, hawaingizwi peponi wala motoni wale wanyama. Kafiri akiona hayo ndio atasema ya laitani kuntu turaba, ole wangu mie, bora mie ningekuwa kama yule mnyama na mimi nikasawazishwa kama mchanga, nikawa sipo. Lakini ndio si mnyama wewe. Wewe mwanadamu ulikuwa akili, ukaletewa kitabu, ukaletewa mtume, mwalimu, umebeza ukawa unaufuata Uislamu unavyotaka wewe, matamanio yamekushinda kusema nayo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema araaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Muhammad, nasema na wewe, umemuona yule ambaye ameyafanya matamanio yake ndio Mungu wake? Yaani yale matamanio yakikushinda ukafuata unavyotaka, zina haya, pombe haya, ubaya huyo haya.
Kama hizi kesi yangu mie kweli imebaka, lakini fanya mambo yasawazike. Wakili anatumia elimu yake na fasaha yake, mwisho dismiss case. Lakini ndio Mungu anamwambia Mtume, maana ana huruma sana, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hapendi umma wake kuingia katika jahili. Ndio anaambiwa kabisa aifahamu hilo, siku ya Kiyama sija kujiingiza kwenye 18 za Mungu kwa kumwombea mkosefu. Aliwacha amri akafuata matamanio yake. Umemuona yule Muhammad ambaye kachukua matamanio yake ndio Mungu wake, kila nafsi inapotaka ndio yeye kajiingiza, kaja na makosa lukuki huku kwangu. Afa anta takunu alaihi wakila, hivi wewe ndio utakuwa wewe wakili wako, utamwombea huyo? Na ndio ukimwombea sasa nitakusikiliza, ndio maana yake. Yaani usije ukajaribu. Hii ndio hali. Kwa hiyo tunapopata nafsi tukazielekeza kwenda tukaswali, tukafunga, tukawa Waislamu kwa sheria, lakini madamu tuna mambo tunayafanya, Mungu hakubali. Mungu hakubali. Na swala iliyokubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu iliyomfanya mtu akaacha maasi. Ukiwa unaendelea na maasi yako, tena sio maasi ya kibinadamu, yale maasi makubwa ya plani, ya dhamira. Miezi mitatu unamsaka mtoto wa watu, unachokipata unamhudumia, unamhonga, unamdainisha kama bilisi, mpaka ananasa tele. Kosa kubwa hili. Na hujamdhulumu Mungu peke yake, umemdhulumu mpaka babake. Kama mke wa mtu umemdhulumu mpaka mume wake. Maana wewe baba umemdhulumu nini? Umemfanya kama hajui kulea. Ndio ulipokuja tuhuma kwa mama Aisha kuwa kazini. Abubakar Siddiq, baba mtu alikuwa mnyonge mno, analia kutwa kucha. Fedheha gani? Aibu gani? Mtume wa Mungu, mume mtu ndio usiseme. Alishindwa kukaa na mkewe nyumbani. Na Mungu tizama basi, akakatisha wahi Jibrili haji na maneno ya Mungu kutakasa ile habari. We Jibrili, Mwenyezi Mungu anatutahini. Nani ataunga mkono hili? Nani radio kifua akasema hili kunaunga mkono? Nani? Yaani Mungu anatupima. Na Uislamu ukafitinika kweli. Mtume sasa na mnyonge anatafuta rai kwa Ali bin Abi Talib. Na kisa cha Ali na Bibi Aisha kuwa hawafahamiani asili hili. Mtume alimuuliza ndugu yake, maana kaka yake Mtume, mtoto wa ami yake, na ndio alomlea. Alipopata bahati ya kulelewa na Mtume wakati huo Bibi Khadija binti Khuwailid ndio yuhai anamlea Ali, ndio anaitwa Rabibu Baiti Nubuwa, mlelezwa wa nyumba ya Mtume. Anamuuliza, kaka wewe, nipe yako nifanyeje? Unaonaje jambo hili? Anamwambia, kaka bwana, unajitesa mwenyewe, wanawake wako wengi bwana wewe, kama ni hivyo bwana, mpe na kadi arudi kwao. Ila kama unashabikia unashangilia, au ndio umefanya eh? Ikawa hivyo mpaka Mwenyezi Mungu alipokuja kuteta takaso kama huyu mtu yuko mbali sana na hayo. Na nyinyi Waislamu walio vifua mnaoneza mambo bila ushahidi, enye yakawa makubwa. Abu Bakr Siddiq alikuwa na mtu mnyonge, ndio alimwendeshea maisha yake, na yule bwana aliungana na kambi ya sheitani kumtangazia Aisha kama katumbukia kwenye zina. Abu Bakri akakata misaada, akahamfadhili chochote. Sasa lilipokuja ubainifu wa wahi kuja kuwatakasa, mama Aisha akawekwa mbali na uchafu huu, na Abu Bakari akaikwa sawa, na wewe endelea, usiaweke moyoni. Yani Uislamu mzito wakati mwingine, yaani unapenda kusameheana, lakini si kusameheana.
Na wale waliovumishia ubaya watu wa Mungu, na wao vile vile wamebeba jambo kubwa sana katika uovu. Ilikuwaje kwani hii habari? Hii habari ilikuwa katika vita vya Khandaq, Tabuk, katika vita vya Tabuk. Waislamu washamaliza kazi, baada ya kumaliza kazi, lakini ndio usiku wake wa alfajiri, saa 10 alfajiri, saa 9 9, jeshi linataka kuondoka kurudi Madina. Akaitwa mtu mmoja, Mtume kamuweka kama standby, kinachobakia kinachosahauliwa, kama upanga kama nini, weka nyuma, sisi tutaondoka sote, lakini wewe nusu saa ndio anza kuondoka, utizame kilichosahauliwa uje nacho. Taratibu mzuri. Kumbe mama Aisha alikuwa kwenye ngamia, lakini yule ngamia yule kafanyiwa kama shamiana hivi, sanduku liko juu ya ngamia. Aisha mwepesi wa uongo, akiwepo juu ya ngamia hujui, akiondoka hujui. Alikuwa kavaa kirani tena cha kuwazima cha dhahabu, kenda kujisaidia, kaaba ruhusa, akaruhusiwa. Aliporudi kaonekana kama kishaonekana kama karudi kuingia na jisakisaki hivi haoni, fadhaa ikamwingia. Maluni anafanya kazi Iblisi, toka tu sasa hivi wewe kakitafute kile cha watu. Mtume anajua yumo, kumbe hayumo. Akatoka akaenda ndo kiza alfajiri usiku, kakitizama kidani, kakitizama kidani, huku msafara umeondoka kwa kujua yumo. Wanakaribia Madina, kumbe hayumo. Kukaa kiasi cha saa nusu saa, saa moja, Sufyan kampakia Aisha anakuja naye mjini. Huyo akamwambia kaa nyuma, kilichobaki ukichukua tuletee. Anamuona mama wa Kiislamu, hey! Ilikuwaje? Basi neno moja tu, salamu tu ndio iliyotoka. Sufyan akampa ishara mama Aisha, kaa nyuma yangu, siwezi kukuacha hapo usiku huu, pori hili, jangwa hili, wanyama wabaya wanaweza kuua, simba, chui. Na kwa mzembe kajiongeza Sufyan. Na wakati huo anajua sasa uko mjini huko, picha hii ikionekana fitna, lakini ndio wake ameona simba, yani kiasi hiki ni sawasawa na wale makapteni wa meli ya MV Alenda, sijui mtu anaweza kuipeleka forodha mchanga forodhani, meli akaipigia kia kwenye mchanga huko, watu wakasalimika. Anapata habari huku juu huku, anaambiwa ilete, tushakuona, tushakuona, ilete. Jamani, gari haingii, haingii, haifungi gari, ilete. Ndio ile meli iliyozama gatini pale, watu wakahiriki pale. Hakujiongeza huyo. Maana kuna wakati mwingine unaambiwa heri lawama kuliko fedheha, na Muislamu wa kweli wala yakhafu laumata laim, haogopi lawama za mwenye kulaumu. Ikiwa hapa nitanusurisha mimi jambo kubwa. Wakati mwingine anajiendeza mtu, wacha nilaumiwe, lakini nishanusurisha watu. Sufiani alijua hili likiingia mjini hakuna salama, lakini siwezi kuacha akaliwa na mbwa mwitu au akaliwa na simba. Ili anaingia mjini tu. Tuchukue mfano sisi vyombo vya Vespa au bodaboda, yaani Sufiani anaingia na mama Aisha mjini na Vespa. Abdullah bin Ubay bin Salul yeye ndo alianza hapa, jamani, hapa salama haipo, na haraka ikawa salama. Yaani akaleta misamiati na sheitani bosi yupo ndo anangojea hilo.
Amewezeshwa baadhi ya masahaba, hata Hassan bin Thabit alikuwa, ilikuwa fitna mpaka Mungu mwenyewe sasa naleta maneno yako, akaweka wazi wakosa, akaweka wazi kila kitu kilivyokuwa. Ndugu zangu Waislamu, leo hotuba yetu inalenga kwa yule ambaye atafata amri, ataishi akhera kwa maisha ya matamanio anachokitaka sahani kabisa, na yule ambaye atafata matamanio yake hapa duniani ajiandae kwenda kuishi kwa amri maisha ya milele. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibin. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wal fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min barriyatihi jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyir rahmati wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa bika Allah wa ilma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum nasi lariq imam al-mashariq wal magharib amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala za'ir al-awwab natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar bin al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an man istahyat anhu malaikatu ar-Rahman muhyi layali bi tilawati al-Qur'an amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan, wa ala asadillahi al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib, wa ala waladihi sayyidina Abi Muhammad al-Hasan wa ala Abi Abdillah al-Husayn, wa ala ummihima az-Zahra al-Batul, wa ala ammihim mu'azzamin inda Allahi wan-nas al-mutahharain min ad-danas wal-anjas Abi Ammara al-Hamza wa Abi al-Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshirati alladhina bay'uhum tahta shajara Talha al-Fayyad wal-Hawari az-Zubayr wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khayr wa Abdurrahman Zaid al-Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir, ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawm ad-din. Allahumma ahdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum.